Baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kutamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons na matokeo ikawa goli 1-0. Hapa niko na Baraka Adson Mpenja ambaye ndo alikuwa mtangazaji wa mechi hiyo. Tunataka tujue katika chumba cha matangazo hali ilikuwaje? Mambo vipi?
Ah, Bi Malikia Mzungu we.
Jamani jamani.
Hujawahi kunihoji, unanikwepa, unakimbia, unahoji wengine. Na mimi nina mambo bwana, leta mic hapa nilete vitu.
Nimeleta mic, nataka kusikia vitu kutoka kwako.
Kwanza nimefurahi kukutana na moja kati ya mechi nzuri. Unajua kwenye football wa Tanzania, wale wanaofuatilia vizuri historia ya mpira wa Tanzania miaka na miaka, game ya Simba na Prisons huwa ni tough battle kali kweli kweli, na wanapokutana una expect kabisa kwamba hapa kuna kitu kinaenda kutokea. Wazee wa pira Gwaride, pira kwata dhidi ya pira biriani, na iwe ni nyumbani au genini, kila mtu kwa nafasi yake huwa ana fight sana, jasho jingi linamwagika, damu inamwagika uwanjani, yani ile battle watu wanafika kwenye mwili wanapigana. Kama mtu ameamua kupaki basi, kwa mfano Prisons analiweka kweli kweli, yani linapangwa matofali hayo kama ukuta wa Mererani ule, unatoboaje? Ni ngumu kweli kweli. Look, last season moja kati ya mechi ambayo Simba walipoteza ilikuwa ni dhidi ya Prisons uwanja wa Sokoine, na ndio mechi ambayo Simba walipata kazi kubwa sana kugonga draft ile pira biriani. Wanaume wanafika kweli kweli. Walivyokuja Dar es Salaam, game ngumu sana, mnyama kachomoka dakika za magharibi ya roho, yale mgonjwa ile kalala kabisa pale, watu wasema huyu anakwenda, ndo akafufuka. Ilikuwa ni goli zuri la Salum Kimenya, baadaye Miquissone akasawazisha kwa double header, alicheza Morrison akacheza akaunganisha, wakasawazisha goli kawa 1-1. Simba amepata alama moja tu dhidi ya Prisons msimu uliopita. Kwa hata ilivyokuwa inaelezwa kwamba huu mchezo unaenda kuchezwa, binafsi nilikuwa na expect kuwa ni mechi ya ushindani. Bravo. Nafikiri Patrick Odhiambo amekuja na game approach nzuri sana. Aliwa contain Simba kuanzia katikati na wamecheza wengi sana katika eneo lao wakitengeneza ukuta imara sana. Ilikuwa ni ngumu kwa Simba kutoboa katika low block ambao Prisons wamecheza. Lakini Simba walijitahidi ku create nafasi. Zipo walizopoteza, Kagera amepoteza, Mugalu amepoteza, lakini vigugumizi pia vya kina Sako vimewafanya wasipate magoli. Lakini kwa ni mechi nzuri sana. Kwenye commentary room wakati natangaza, I felt the game, I felt competition kubwa. Yaani unajua kuna game za Premier League ambayo inakuchosha na unahisi hii mechi ya kubabaisha. Lakini ile stiff competition, ile battle ambayo inapigwa, wewe mwenyewe unatangaza, unasubiri goli itaingia wapi? Goli itaingia, watu wameuma tu, watauma. Mpaka ilivyotokea penalty, Simba amepata goli la penalty, wakapata alama tatu, wameshinda 1-0. Nadhani kwenye mioyo ya wana Simba wali expect vitu vikubwa zaidi, lakini point tatu muhimu. Unajua kuna muda kuna kushinda vizuri, lakini kuna muda point tatu muhimu, kwamba vyovyote vile tumeshashinda na wamepata ushindi. Bahati nzuri kwao Prisons, tuwape hongera, wamekuwa na siku nzuri ofisini, wamefanya vizuri, lakini wamepoteza mshindi. Mshindi amekuwa ni Simba Sports.
Haya, kwa mtazamo wako sasa, performance ya mchezaji gani ambayo imekuvutia sana kwenye mchezo huu wa leo, Simba pamoja na Tanzania Prisons? Moja tu.
To me, Ezekiel Mwashilindi amecheza vizuri sana katika eneo la katikati. Jumanne Elfadhil alikuwa solid sana kuhakikisha kwamba anazuia makali ya Simba. Wako wachezaji wengi waliocheza vizuri. Kulikuwa na beki wa kushoto wa Prisons, Doto Ramadhani Shaban. Leo alichukua nafasi ya Chuma Benjamin Asukile ambaye hakuwepo. Unajua Asukile ni nembo ya Prisons, asipokuwepo watu wananuna.
Nilimuona juu pale pamoja na Jeremia Juma, walikuwa jukwaani wakifuatilia.
Kwa hiyo Asukile asipokuwepo Asukile, lakini inakuwa ni hivyo. Lakini wamecheza vizuri sana. Kwa Simba, Enoch Inonga nafikiri amecheza vizuri mno. Kuna ameua nafasi moja ya Mbangula ambayo pengine asinge delay kidogo angeweza kuscore, lakini alianguka, alipoteza balance, akareact kwa haraka sana na ameonyesha quality yake ambayo amekuwa nayo kila siku. Kwa hiyo to me, Enoch Inonga amekuwa na siku nzuri, amecheza mpira mzuri na amefanya kazi yake vizuri na timu yake imeshinda.
Baraka, msimu huu ligi inaonekana kama iko tough, tofauti sana na tukilinganisha na misimu iliyopita. Nini kimeongezeka?
Uko sahihi kwanza kwamba ligi imekuwa tough for sure. Ligi imekuwa ngumu sana. Kuna vitu vingi vimeongezeka, lakini to me nadhani udhamini umebadilisha Mentality ya timu zote na wachezaji wote. Unajua miaka miwili mitatu nyuma kuna wakati timu mpaka siku moja kabla hawajui wanafikaje eneo la kwenda kucheza mechi. Shawahi kutokea mechi watu wamefika siku hiyo hiyo wakala 8. Na unamuuliza kocha akamwambia tumevuna tulichokipanda. Umeona?
Hana wasiwasi.
Yani tumevuna tulichokipanda, na yani ni kawaida sana kwamba timu inaweza kasafiri leo, kesho kutwa mechi, watu hawaja stretch, watu hawajafanya recovery, wanakwenda kucheza mechi ni wazito kama magunia miguuni, wanakwenda kufungwa magoli mengi. Lakini sasa hivi ni kawaida tu, timu ya kawaida kufika kwenye kituo siku mbili, siku tatu kabla. Umeona? Kwa hiyo imekuwa ni burudani. Mishahara inatoka Azam TV, wanatoa mishahara kwa kila timu kila mwezi, unapeleka invoice, unawekewa mzigo, unalipa vijana, wanapata burudani, wanawapa pesa wapenzi wao, yani tuma na kutolea, wanatuma, hakuna pressure. Lakini pia kuna bonus. Kwa mfano Azam TV watatoa milioni 500 kwa champion wa ligi, bingwa anachukua milioni 500 bonus. Acha pesa ya kutoka kwa NBC ambao ndio mdhamini mkuu, toa pesa ya GSM mdhamini mwenza, toa pesa kutoka kwa TBC wadhamini ambao wana haki za matangazo ya radio. Kwa hiyo pesa imekuwepo, wachezaji wanapata raha, wachezaji hawana tena msongo wa mawazo, wana peace of mind. Kwa hiyo wanakwenda kushindana kwa wakati, wanafika kwa wakati, na kila mtu ana malengo kwamba bwana, tukipiga kama top 5 kuna mzigo upo. Mpaka mtu wa mwisho ana bonus kwenye ligi hii. Sasa mtu ukiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna mzigo mwingi ambao ni faida na wachezaji watanufaika. Kwa hiyo sponsorship kuwa kubwa imeongeza ushindani kwa wachezaji na timu zote. Lakini jambo la pili kubwa, nafikiri determination ya wachezaji imekuwa kubwa sana miaka ya karibuni. Mechi zote zinaonekana live. Una nafasi ya kuonekana na mtu yoyote anayekutazama ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara. Wako watu pia wako nje wanatazama kupitia Azam Max app, wanafuatilia ngadu kwa ngadu NBC Premier League. Wako mawakala ambao wanaona wachezaji kirahisi. Nafikiri ndo ligi ambayo ni rahisi sana kupata clip kwa ajili ya kuuza wachezaji. So naamini kuonekana kwa ligi, wachezaji wanaonekana, sifa, wanatafuta nafasi kwenye timu kubwa. Wachezaji wamekuwa na utashi, kila mtu anamwaga damu kwamba yani anamwaga jasho kwamba mimi nataka nicheze Simba, Yanga au niende timu kubwa, kutoka timu ya chini niende Azam au nitoke nje ya Tanzania. Wow. Nafikiri nimeona takwimu kwamba ni ligi ya ngapi? Ya 10 kwa ubora Afrika. Zimetoka takwimu na nafikiri na deserve ligi pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. So bravo kwa TFF, kwa bodi ya ligi, bravo kwa klabu zote zimesajili wachezaji wazuri na ushindani umekuwa ni mzuri na burudani tunaona. Yaani leo hii ikienda Simba kucheza na Mtibwa huna hakika kama nani atashinda. Simba na Mbeya City hujui nani atashinda. Yanga kaenda na Coastal Union, unaona kabisa yani ile vita mpaka watu wanalia dakika 90 wamepoteza mechi, mtu analia kabisa machozi. Analia kwa nini tumefungwa. Sasa ni kitu ambacho kinaburudisha na kimeifanya ligi iwe bora sana.
Na hii inatupa picha gani katika soka letu la Tanzania?
Kwanza tunazidi kuimarika, tunazidi kukua na tunazidi kuvutia watu kutoka maeneo mbalimbali. Tazama wachezaji wengi sana wa ligi ya Kongo ambao wamecheza ligi ya Kongo wako Tanzania, wako wachezaji wamecheza ligi ya Kenya wako hapa, ligi ya Uganda wako hapa, Rwanda wako hapa. Tuna wachezaji ambao wametoka kucheza ligi ya Senegal. Tunapozungumza Senegali ni wana finali wa AFCON, unazungumza taifa kubwa mno katika ulimwengu wa soka. Wako wachezaji kutoka Cameroon wanakuja kucheza soka Tanzania, wako wachezaji kutoka Ivory Coast wanakuja kucheza soka Tanzania. Fikiria muunganiko wa wachezaji wa mataifa mbalimbali wanakuja kucheza Tanzania. Maana yake ni kwamba ligi ya Tanzania ina mvuto, ina ushindani wa kutosha na inauzika. Ukicheza Tanzania unaonekana, sio ligi inachezwa gizani, unapiga chenga vitu vya maana huonekani, lakini Bongo ukipiga feint nzuri, ukipiga chenga skills kidogo zitengenezwa tu pale, watu wanaona dunia nzima kwamba hii ndio quality ya ligi ya Tanzania. So miaka 5, 6, 10 ijayo huko nafikiri tutakuwa na one of the best league ambayo kila mtu atakuwa na enjoy kutazama ligi hii na kila mtu anapata burudani akisubiri weekend ifike apate raha ya soka.
Baada ya Simba Sports Club leo kuvuna point 3 dhidi ya Tanzania Prisons. Tukiangalia tofauti pale na mtani wake wa jadi Yanga Sports Club utakuwa tofauti ya points kama 7 hivi. Simba watakuwa na 28, Yanga Sports Club 35. Tukitoa hapo tunapata 7.
Ukitabiri kwa kuangalia mambo yanapokwenda, unahisi ubingwa utaenda kwa nani?
Ni ngumu kutabiri kwamba ubingwa utaenda kwa nani msimu huu. But mimi kinachonifurahisha ni timu kubwa za Tanzania mbili ambazo ndo nembo, icon ya soka la Tanzania, giant club za nchi hii, Yanga na Simba, kuwa na quality inayoelekeana kwa asilimia kubwa. Yaani Yanga ina mashine za uhakika, Simba ina mashine za uhakika. Kwa hiyo hawa wawili wakianza kukimbizana, kwanza nje ya uwanja wana raha zao bwana. Watu wa Simba na Yanga ni watu ambao wana karaha kwenye mambo yao, wanachekana, wanafurahi, mmoja akifungwa. Kwa hiyo ushindani wao unaburudisha, na ndio maana Simba akipoteza mechi watu wa Yanga wanafurahi sana. Yanga akibanwa mbavu Simba wanafurahi sana. Kwa hiyo Yanga ina kikosi bora, nafikiri katika miaka mitatu iliyopita, mwaka huu ndo wamekuwa na kikosi bora ambacho kina uwiano mzuri kuanzia golini, katikati mpaka ushambuliaji. So to me Yanga ni favorite pia kwenye ubingwa. Yaani Yanga ni miongoni mwa timu ambayo naipa nafasi kubwa ya kushinda ubingwa. Simba nawapa pia nafasi kubwa ya kushinda ubingwa. Wao ndo mabingwa watetezi. Mara nne wameshinda ubingwa. Wachezaji waliobadilika ni wachache. Quality yao ni kubwa. Wana struggle kupata matokeo, lakini haiondoi ukweli kwamba wana kikosi bora cha mchezaji mmoja mmoja. Nadhani watakaa vizuri, watajipanga vizuri na wataleta burudani ambao wana Simba wameizoea. Lakini kwangu mimi nagawa mzani kama una balance Watu wawili, Simba au Yanga, mojawapo ni bingwa wa ligi kuu msimu huu.
50 kwa 50.
Wengine hawa wanatakiwa kukaza msuli sana, lakini hawa wawili wa Kariakoo, kuna mmoja ni bingwa. 50 kwa 50. Point 7 sio nyingi katika mechi, ingawa Yanga na mchezo mmoja mkononi, ndo kwanza raundi ya 14 tunakwenda. Kuna mechi zaidi ya 16 zitakuwa zimesalia tukikamilisha mzunguko wa 14. Mechi 16, you are not sure kama Yanga atashinda zote au Simba atashinda zote au Yanga atapoteza au Yanga atapoteza. Kama wote watashinda zote, manake Yanga atakuwa bingwa kama wakishinda zote, kitu ambacho ni kigumu kwa sababu ana mechi na Simba pia, ana mechi na Azam. Kwa hiyo bado kuna mechi nyingine ambazo ni ngumu, na mechi Manungu haieleweki itakuwaje. Bado ni mapema sana kufikiria nani anaweza kuwa bingwa, lakini indication zile au indicators za mapema zinaonyesha kwamba nafikiri favorite ni Simba na Yanga, mmoja wapo anaweza kuwa bingwa kichanga karata. Kwao mimi nawapa bravo kwa sababu wamekuwa na timu zenye quality nzuri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.